Wako na mkuno kweli kweli na Ndera. Ina maana kwamba nani ndo kama tunapiga story yake kwenye Now You Know ya pili. This very minute 12:40 PM. Kama ndo mara kwanza unawasha radio, asante kwa kuchagua 99.0 FM. Twende hivyo hivyo mpaka 9 mchana bana, tuwatoe kwenye biashara. Hii hapa ni Fiesta Afrika, maisha na muziki. Mimi naitwa Caleb Koyo, presenters vice president. Of course presenter pekee mwenye gharama kweli kweli kwenye industry ya bei nafuu. Aha, presenter pekee mwenye anatangazia pia wanyama na binadamu yani. Ukiona paka yako kwenye sitting room saizi kama ana smile hivi, ujue imesikiza sauti ya Pose. That's what it is kabisa bana. 0725644653. Chukua smartphone yako right now, twende kwenye Google Play Store. Kama kuna ma iPhone, piga kwenye App Store tu, kila kitu kama it makes sense. Kuna app fulani hapo amazing ambayo niko nayo kwenye simu ready, nikiwa nje ya town ama nikiwa tu mtaani, ile kutafuta sifa yani, nikiwa na maboys nataka kuonyesha kweli kweli nimejiongeza to what level kweli kweli, waga nafungua app ya station hiyo. Sisikizi tena kwenye 99.0 FM, naenda kwenye app kweli kweli, digital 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 ndo kama ina make sense. Kama mimi kabisa kabisa, tupatane pale 12:41. Of course, nani tumemwona saizi, sifa zake ziko nyingi town, album yake kubwa ipo town already saizi, festival yake inafanya poa. Collaboration ni aspect nyingine ambayo tunafaa kuangalia leo kwenye Now You Know ya pili Kenya. Of course tumemwona kabisa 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 Willy Paul ndo kama anaingia kwenye marecord na Nandera. Kwa nini inakuwa hivyo? Pengine ile chemistry kati yao imekuwa amazing, wanajielewa wakiwa hivyo hivyo, alafu wamegundua kweli kweli watu wanapenda kuwaona wakiwa kwenye record moja, so wanatumia hiyo kama strength yani kwenye mashow ambazo wanafanya pamoja inakuanga noma na nusu. I think inapendeza hivyo hivyo. So Nandy saizi anajaribu ku extend ile collaboration zake zile, ameingia kwenye studio na msichana fulani toka sehemu zetu hizi. Itakuwa surprise kubwa kweli kweli. I'ma play this record right now. Nandy featuring who be that kweli kweli. Moja kati ya wasichana ambao wamekuja na upepo fulani, wave fulani nzuri tu. Juzi kati tu amemake kama kujirevamp kwenye mchezo na mpaka saizi akona impact fulani kubwa yani. Nandy featuring who kweli kweli. Nandy featuring this lady right now.
Called me a number one in my city, oh.
That's right kabisa bana, sauti yake Tanasha Donna. So anytime this year kutakuwa na record ambayo inamweka sawa Nandy na Tanasha Donna. Unaweza sema kabisa uhusiano wa Platnumz na Nandy ama wanatoka nchi moja kabisa ni kitu ambayo imeinfluence kabisa decision ya Nandy kuingia studio na Tanasha ama Tanasha D.
I'm on your radio.
Itakuwa on your radio hapa hapa tu kwenye Fiesta, nitakuja kuipiga for the first time. Of course ni collaboration ambayo itafanya tuone side nyingine ya Nandy kimziki, sababu saizi Tanasha anaweza imba, anafanya maraga, madanso, ma bad girl. Ukimwona hivi unaweza fikiria Tiwa Savage immediately, style ya kwao na vitu kama hivyo, lakini utakuja kuona kweli kama Nandy atachange, ataflow, ataingia kwenye hizo aspect za bad girl ama atabaki kwenye urembo tu na ndera, mtoto wa mjini, vitu kama hivyo, kila kitu make sense. Chukua hiyo kabisa, I say. Now you know ya kwanza 12 4 3 PM. I'll be back with another one, alafu one nikipiga hivi nitakuwa nashusha exclusive interview, legendary interview na D Nasty in the building. Kama kuna swali kwake bana, dial 0725 644653. I'm on your radio right now. Wacha ni check na wanangu ambao wanasikiza saizi, afu tupige endelea remix ya Uswazi Family, kila kitu kama tuone kama inaweza enda sawa sawa ama inakuwaje kwa mfano. Of course I saw that already. Caleb Koyo, najaribu kujua Milima Ugali iko wapi Nakuru. Milima Ugali iko wapi yani? Location ambayo inaitwa Milima Ugali. Kama unaijua yani, nipe tu hiyo SMS kwenye 0725644653 uniambie Milima Ugali iko pande hizi hapa, iko pande za Naka, iko pande za Free Area, iko pande za Lanet. Mimi ningependa sana kufika hizo location. Of course, niko Naka, mimi si banduki, hadi ndoto yangu itimie. Ongoma nasema hivyo, Ongoma kabisa kabisa kabisa, wewe ndio shujaa. Hi, Paul toka pande za Valentine Cake House na request song ya Tabi Praise featuring Kaleson, pokea sifa. Alafu song ya Kaleson sawa pia unaitisha yani. Wanangu pande hizo za Valentine Cake House naona kabisa, can't wait to meet you all, to pick a story, to vibe. That's what it is. Fiesta Africa to the top kama kawaida ni Kamau toka pande za Mwariki Koyo, unatunice vipoa sana hapa na mbogi yangu ya wasee wa pikipiki hapa stage. Endelea kutupatia raha. Alafu kama vipi tuchapie matuta ya boy wetu wa Nakuru Nyota Mfalme wakiwa na free runs, itatunice sana. Sema wanangu, sababu mko chama kweli kweli, alafu mnataka matuta ya King of the City. Yeah? Ngoma kali, ngoma kali. Matuta ina sound kama hii. Ndio niendelee kweli kweli kuangalia ni kina nani wako pande gani wapi yani. Matuta ndio ya ise. Jabu on the.